Mimi kama babake ni mzaa na wewe kama mamake tunasema hatutaki. Hapo utaolewa na Eugene. Unataka kusema kwamba unataka kuolewa na mwanamume ambaye afu kesho na kesho kutwa sisi inakuwa msaada kwetu, kula kila kitu, msaada kwetu sisi. Yaani unaongeza tena matatizo. Yaani unatuongezea mtoto mwingine. Sio wa kutugomboa na shida. Sasa unatuongezea mtoto, unatuongezea mzigo mwingine, sio maana yake.
Sitoweza kubadilisha.
Unasemaje?
Siwezi kubadilisha maamuzi yoyote.
Wewe sikiza nikwambie, usiseme kwamba huwezi kubadilisha maamuzi yako.
Kiukweli ndio hivyo.
Msikilize baba yako we mtoto.
Hujajizaa mwenyewe mpumbavu wewe. Umejizaa mwenyewe. Babu mkubwa wewe.
Msikilize baba yako mwanangu. Kwani unanitia aibu hivi?
Kwanza sasa hivi nimwambie mamako tu, sisi tukuamkie wewe shikamoo. Mke wangu mwamkie.
Nimwamkie mtoto jamani.
Mwamkie.
Ah, shikamoo Dabrati.
Shikamoo Dabrati. Sasa kwa taarifa yako sitaki kusikia upumbavu wako mwanamke. Kama umejizaa wewe mwenyewe, endelea na upumbavu wako.
Sikilizeni niwaambie wazazi wangu. Nyinyi na wazazi wangu natambua, lakini kuhusu swala la ndoa, mwanaume gani siwezi kuchaguliwa hata siku moja. Na mnapozidi kuendelea, mimi nitafanya kitendo hamtakuja kukisahau maishani mwenu.
Kitendo gani utakitenda ututishe sisi? Wewe utatutisha nini? Na kuzo utatutisha nini?
Nyinyi si mnanilazimisha mimi niolewe.
Hebu kaa chini, unaongea kaa chini, unamjibisha nani wewe?
Sasa
Sasa hivi una mdomo wa kuweza kuongea eh? Una uwezo wa kuweza mimi kujibu. Kutoka mdomo.
Tumwache kwanza tumsikilize.
Wewe unajua kutoka mdomo?
Mume wangu.
Unajua kutoka mdomo?
Baba Dabrati, hebu kwanza tumwache tumsikilize anavyotaka yeye.
Nina watoto wanne, hata ukipotea wewe, potelea mbali kila mbali na wewe. Babu sana. Na hii mke wangu nina wasiwasi. Tafadhali naomba niambie, huyu mtoto wakati unamzaa ulibadilishwa hospitali?
Mume wangu, maneno gani sasa hayo? Huyu ni mtoto wako mume wangu.
Mtoto wangu kwa nini katika watoto anakuwa hana adabu, anisikie mimi? Wewe unisikie nini?
Dabrati, hebu msikilize babako mwanangu. Unanitia aibu. Hebu msikilize babako.
Kigobora, kigobora, kigobora kazaliwa kwa ajili yako.
Mbona peke yake?
Kazaliwa kwa ajili yako kigobora. Maskini mbwa kabisa ule, ananuka mavi tu. Sasa ninachosema ni kitu kimoja. Kama sisi ndio tuliokuzaa wewe na umekataa kupokea shikamoo zetu kwamba ina maana kwamba wewe sio utuzaa, sisi ndio tukuzaa. Fanya unachotaka na sisi hatutaki. Tunamtaka hapa ni Eugene peke yake. Basi.
nikwambia mama, nimechoka na maisha. Bora nife, wanaenda kunywa sumu.
Akafe, kafe.
Siwezi kufanya jambo kama hilo, siwezi mimi.
Mke wangu mpelekee sumu, mpelekee kisu, mpelekee kamba, mpelekee chupa. Achague yeye mwenyewe jinsi ya kujiua.
Yaani ukizaa watoto watatu kama Dabrati, una shida sana katika maisha yako.
Pafu sana. Tena mke wangu angalia.
Mume wangu, hebu
Na watoto wanne mimi hawezi kumtisha.
kwani mtoto ananitia aibu namna hii?
Hebu ningetishika hivyo maneno kama angeongea mke wangu, kwa sababu ndio starehe yangu, ndio maisha yangu. Wewe unanitisha nini pumbavu mbwa tu wewe?
Basi mume wangu, mwache mtoto, hebu mwache anavyofanya, hebu basi mume wangu.
Kafa babangu na mamangu sikulia, itakuwa wewe mbwa tu wewe. Pumbavu.
Basi mume wangu, hebu mwache tufanye anavyotaka yeye.
Kwani nne tu moja mke wangu si tatu?
Ngoja tufanye anavyotaka yeye mume wangu.
Mke wangu sitaki kutawaliwa na mtoto. Tena mwambie hivi, mwambie dada yake ndiye ananipa kichwa. Dada yake ndiye anayemshawishi vibaya na yeye ana kazi na mimi.
Mwanangu Dabrati, unakuwa na mawazo sana mwanangu. Hebu jaribu kumsikiliza babako. Nakuomba mwanangu. Maana babako yani hatuna raha humu ndani, wewe mwenyewe shahidi. Mkubali mwanangu, upate radhi ya babako. Kubali mwanangu, kubali.
Mama, tatizo sio mkubali mwanaume. Mama, nimechukuliwa hospitali. Mume wangu yupo katika hali mbaya, mahututi kitandani. Nilijua nyie ndio msaada tosha. Sijajua mtoto watu kama sasa hivi kapelekwa wapi. Sijajua kama amekufa au sasa hivi yuko wapi, alikopo katika hali mbaya. Hakuna mtu anaweza kumsaidia zaidi ya mimi kunichukua na kurudisha nyumbani. Hana kimbilio la mtu yoyote zaidi yangu mimi. Nani anaweza kumsaidia?
Lakini mwanangu,
Hamkuonyesha ubinadamu wote. Ni bora mngemsaidia zaidi, alafu baadaye mnakuja kunilazimisha hivyo. Sidhani kama kuna kila aina ya mtu angeweza kuwakatalia. Mimi ningekubali.
si bora upate radhi ya babako kuliko hayo mawazo unayowaza wewe mwanaume. Mwanaume na wewe babako bora nani? Si bora babako. Unafurahi kweli babako anavyosumbua, anavyopiga kelele, anavyosema mkubali mwanaume, mkubali. Hebu mkubalie mwanangu. Hebu mkubali upate radhi ya babako na mimi mama yako.
Mama, lakini tambua hata wewe kipindi cha huku mdogo ulikuwa na maamuzi yako. Sidhani kama na umechaguliwa mwanaume. Eh? Na sidhani kama ulikuwa unaamuliwa mambo kama haya. Yule ni mwanaume mama, tambua.
Ni kweli mwanangu.
Hitajika tulale wote kitanda kimoja hata kama nioa. Simuhitaji. Simtaki, tutalalaje mimi na yeye mama?
Ni kweli mwanangu. Lakini sasa bora ukamsikiliza babako upate radhi ya wazazi wako. Maana mwanangu utakuja kuishi maisha mabaya ambayo hayana radhi na babako. Mkubali wewe mwanaume.
Sikilize babako. Sikilize mwanangu. Alafu isitoshe mwanangu, wewe unasikitika bure tu. Wewe mkubalie huyu mwanaume, olewa naye. Unakaa miezi yako mingapi? Wa kwanza, wa pili, wa tatu, unaanza visa. Wewe mtoto wa kike una mambo mengi. Unaacha kupika, unaacha kumfulia, na mambo mengi tu unaweza kumfulia. Wewe mtoto wa kike bwana. Unamfanyia mwanangu, fanya visa vingi vingi, atakuacha tu, akikuacha unarudi kwa mtu wako unayempenda. Unafikiri mimi nafurahi unavyosikitika hivi?
Mama, uko tayari kunisaidia?
Nakusaidia mwanangu. Wala babako hatu.
Mama, uko tayari kunisaidia na mimi? Na mimi niko tayari kufanya nini? Kusikiliza maombi yako unaoniambia hapa ndani. Naweza nikafanya visa afu baadaye mama ukaja ukanigeuka, ukaniambia kwamba nimefanya makusudi, wakati hii siri iwe na mimi na wewe.
Siwezi kufanya hivyo tena, maana nitajua ni yale. Siwezi kugeuka wewe. Sawa mwanangu, wewe kubali tu. Ili mradi tu tupunguze kelele na huyu babako humu ndani. Kubali tu mwanangu. Wewe mtoto wa kike bwana, huwezi kukosa visa. Utakosa. Huwezi kukosa. Kubali mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kubali.
Nataka nikuulize
Maswali gani bwana usiku huu, muda wa kupumzika bwana mke wangu? Ah, haya sema unasemaje?
kuhusu wifi.
Ndio kwa nini?
Anatala wifi muda wote na mawazo, hali wala kulala. Kwani msinusu aolewe?
Maneno gani unaongea kipumbavu hayo? Umeona dadangu anaanza kuolewa na yule bwege yule? Hana mbele wala nyuma. Na ukiendelea kuniongea upumbavu wako na kuzabua makofi sasa hivi ni bora ulale. Kwani usiongee maneno yenye busara bana, kuangalia jinsi gani tutajikwamua katika hali hii, tupate maendeleo zaidi. Unaongea mambo ya kipumbavu pumbavu. Lala bwana, ushanichefua sasa hizi bwana.
Sawa mume wangu.
Ah, bwana baadaye uongee maneno mazuri ya kujenga, ya kuleta maendeleo ya familia, unaongea mambo yako pumbavu pumbavu. Ah, umeshanichefua bwana.
Forever music. Girl, you're the first thing I think about in the morning. There's a reason why you're first. After waking up and giving thanks for my day. Yeah. There's a reason why you're first. You're the first voice that I wanna hear when my phone rings. When my phone rings. Wish you could see the
Bibi,
Bwana nini?
hivyo mume wako unaweza kumuuliza nini? Vipi, mbona nifyonza? Au kuna mtu amekuuza? Eh?
Bwana wewe vipi?
Nimewahi kurudi badala ufurahi.
Kwani kuna hata siku moja niwewe kupigia kelele kwamba unachelewa kurudi nyumbani? Au ni maneno yako tu?
Sasa kuwahi kwangu si ndio furaha kwako?
Poa, kama umechoka unataka kwenda kulala nenda kalale ndani. Mimi niache hapa nipumzike, sawa?
Nani siwezi kwenda kulala bila wewe. Ah, vipi twenzetu tukapumzike.
Nani aende akalale nawe?
Sasa nimerudi kwa sababu yako.
Chizi kweli wewe.
Sasa sikiliza, twenzetu ndani.
Ah, wewe. Sikiliza nikwambie. Nilishakwambia hizo pesa zako unazozitambia tambia kwa wazazi wangu, nenda kawape, endelea na watakula wewe wazazi wangu mpaka basi. Wewe nakufananisha kama ni kuku jogoo ambaye hawiki alfajiri. Anashindwa kuamsha watu kwenda msikitini. Umeelewa? Wewe ni mwanaume jina tu.
Sasa sikiliza.
Na inawezekana wewe kwenye wewe hujafundwa.
Sikiliza. Sawa basi.
Eh? Kipindi cha enzi zako za utoto wazazi wako wa kiume hawajakufunda, mshenzi mkubwa wewe.
Sasa sikiliza. Wewe utaendelea kuwa kama soksi ambayo inavaliwa kwenye kiatu. Njoo hapa.
Toka.
Wifi, mbona uli?
Nakula. Sema kuna SMS hapa niko najua.
Kula zai kula. Ngoja nikamwite kaka.
Sawa.
Haya mambo si utaacha lini? Yaani bila ya mambo
Tayari.
ndio maana ndevu zinakuwa sana hizo.
Leo usijali. Na mawazo mimi.
Karibu.
Ah, nikae na mke wangu hapa maana anaanzaga kula bila hata kuniita. Zai. Vipi? Hmm?
Zai. Umeshiba mama? Kweli? Chakula kitamu? Sasa mbona unishtui? Danka, mbona unishtui? Nakula wenyewe tu. Mke wangu vipi?
Poa.
Nipakulie chakula basi.
Hata Danka si anaweza kupakulia chakula. Au nataka kila ugomvi wa kwetu nini watoto wajue.
Ah, basi yameisha. Niwekee chakula tena. Alafu jana nilikuwa na rafiki yangu Manase, da. Nilikung'uta sana pale.
Unakumbuka siku hizi aje nyumbani.
Nani? Manase? Si unamjua mambo yake mengi yule. Yaani shughuli zake nyingi sana.
Mkikutana huko kwenye mambo yenu yale basi huko nyumbani wapi?
Ila nahisi nitaenda kumcheki. Vipi unaenda? Eh? Huyu rafiki yako mmemfanyaje?
Nikuulize wewe kwa sababu mimi simuelewi. Toka tumekaa hapo tunakula naambia hivi kula, yeye anachati tu.
Wewe. Alikuwa na chati na nani?
Sielewi, anasema message sio kwa imeingia, kwa hiyo ndio hiyo.
Sasa ngoja. Nenda. Nakuja. Ngoja nimfuate kidogo. Sawa?
Wewe unaenda kumpiga huko?
Naona mara simu inaingia.
Ah.
Nikasema leo mkurugenzi ana jipya.
Unajua usione embe lina nawiri. Linang'aa, lakini ujue ndani lina mdudu. Na usione mtu mzima anatoa choo, ujue kuna jambo.
Najua hata Msondo ameimba. Maanisha nini? Naona kama vile sasa unaona Dablat.
Si yule shemeji yako? Huyo huyo.
Ehe.
Uko ndani hapalaliki wala hapaliki. Sawa, wala hapapikiki. Mwanzo mwisho vurugu. Nafikiri mpaka hapo ushaelewa.
Mmefunga ndoa hata mwezi haujaisha.
Yeah. Na wewe acha ndani majanga matupu. Mbona mwanzo nilivyokuwa?
Sasa hilo tatizo tangu lini sasa? Maana unanishtua.
Tangia nilipomtoa kwao, nimemweka pale ndani nyumbani. Ndio hayo yameanza. Nakwambia anavuta mdomo ndani utafikiri brake ya train. Maana yake brake ya train unaivutia hapa, inavuta mabehewa sijui mangapi kule.
Ndio.
Sasa yule akivuta ile brake yake pale, Danka, sijui Zena, Raimu, wote hamna kitu maelewano mpaka mimi mwenyewe.
Ushawahi kuambia ndugu zake kwamba labda ana tatizo hili na hili na hili?
Sasa kaka ukienda kusema hayo si aibu ndugu yangu. Si aibu hizo. Mpaka mdogo wangu mwenyewe Danka anaangalia, yaani anaamua kunyamaza tu sometimes akiangalia mambo kama haya.
Sasa wewe uko unafikiria nini?
Sasa hapa la msingi nimekuja kupata ushauri wako. Najua wewe ndo rafiki yangu. Kwa nataka unishauri vizuri nifanyeje? Kwa sababu najua wewe naye mambo hayo ndio ya kwako.
Bwana cha kushauri. Hata shemeji yangu ile. Na yeye alikuwa hivyo hivyo, kila kitu ukimwambia jeuri kila.
Shemeji yako gani?
Sio mke wangu naishi naye sasa hivi.
Ah, shemeji yangu.
Yaani huyu ndo alikuwa kiburi kuliko huyo Dablati. Alikuwa kiburi vibaya. Ila mimi kuna sehemu moja nilienda hivi. Na mganga mmoja anaitwa Magiso Magiso, anakaa milimani, kuna mto fulani, unavuka mto, unavuka mimawe fulani, alafu ndo namkuta huyo mganga anaitwa Magiso Magiso. Ndio tatizo langu pale ndio liko ishia.
Wewe unaanza kuniletea habari za waganga.
Mimi naye ndio hapo tu ndio napokorofishana. Wewe sasa ngoja
Wewe baada ya kuniambia twende kanisa unaanza kuniambia masuala ya waganga sasa. Mimi nataka tuende kuroga.
mimi nimekuelekeza kule hatuendi kuloga, unaenda tu kumtuliza atulie. Hata kuna mzee mmoja hivi ana gari yake pale, alifukuzwa kazini. Kaenda kwa yule mzee Magiso, karudishwa kazini. Yule mzee achana naye, mimi sinakwambia.
Lakini mambo hayo ndugu yangu. Wewe baada ya kunishauri twende kanisani, alafu unanishauri twende huko. Haya, okay. Anyway, kwa kuwa nimekuja kwako wewe ndo baba ushauri. Okay, anyway. Sasa sikiliza.
Basi
Sababu hivi wewe unafikiri mpaka kukupigia simu ukiona mwanamume mpaka anafanya au analia ndani au ana machozi yanamtiririka ujue kuna jambo.
ndio maana nakwambia hivi, yaani kama tatizo ndio hilo, basi piga mstari kwamba tatizo limeisha. Yaani 100% juu ya 100%. Mimi namwaminia yule kwa sababu sio mtu mmoja, yule pia kasaidia watu wengi.
Unajua amesha. Eh? Pendeza eh? Kweli. Utaenda mjini eh? Hmm? Kweli. Pazuri. Haya maua unajua? Njoo tu. Ah, kilio kidogo sasa. Ah, kweli. Haya, fumba macho. Umefumba eh?
Hivyo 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 hivyo, usifumbue, umesikia? Umesikia? Ah, kunywa hii juisi, sawa? Juisi haya kunywa. Tamu eh? Si tamu? Eh? Ah, fumbua. Tamu? Kweli? Mimi najua, yaani juisi tamu kweli. Nikuongeze? Ah, fumba macho. Fumba macho. Fumba macho nikuongeze. Tamu? Eh. Ah, ruka. Ruka ruka. Ruka sasa kama tamu nikuongeze tena. Nayo nyingine. Ruka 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 nikuongeze. Nataka juisi? Si ndio juisi? Aya, njoo mama. Njoo twende. Ah. Hmm?